Naam, hujambo na uhali gani mtazamaji wa Zanzibar Cable Television popote pale unapotuangalia. Karibu katika Zanzibar Cable Television habari, ambapo tutangazia habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau habari za michezo. Msomaji wako ni mimi Yassir Mkubwa El Bahsaany, na tuanze na muhtasari wa habari.
Bado watu wenye ulemavu wanashindwa kupatiwa stahiki zao za msingi. Wananchi watakiwa kuweka kipaumbele cha kufanya mazoezi mara kwa mara. Kimataifa, mwanamke atumia mbegu za kiume za mwanawe aliyefariki kupata ujukuu. Katika habari za michezo, Villa United yapambana kupanda ligi kuu.
Na tunaanza kwa upande wa habari za kitaifa. Zanzibar. Watu wenye ulemavu wamekuwa wakikosa huduma za msingi ikiwemo elimu pamoja na kupewa taarifa na hata wengine kufungiwa ndani, jambo ambalo linawakosesha fursa na haki zao za msingi. Katika kuliona hilo, serikali kupitia ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar wakaona kuna haja ya kuweka idara maalum inayosimamia watu wenye ulemavu, huku taasisi mbalimbali na jumuiya zikiunga mkono juhudi hizo, ikiwemo jumuiya ya Wakalimani Zanzibar Juwalaza. Lengo ni kufikisha taarifa kwa watu wenye ulemavu wa usikivu. Amur Hamisa anatujuza taarifa hiyo.
Lugha ya alama ni moja ya lugha muhimu kwa watu wenye ulemavu wa usikivu, jambo ambalo linawapa tija na furaha walemavu wasiosikia katika kupata taarifa kutoka kwa wakalimani wa lugha hiyo. Ndipo Jumuiya ya Wakalimani Zanzibar ikaandaa kongamano maalum la kuhamasisha lugha ya alama, na hapa wakatakiwa kutumia elimu na taaluma hiyo kupitia taasisi na hata sehemu zao za kazi ili watu wenye ulemavu huo kuweza kupata haki ya kupata taarifa.
Naomba washiriki wa kongamano hili muweze kuuliza maswali, kushauri na kutoa michango mbalimbali ili muweze kupata uelewa zaidi pamoja na kuzisaidia taasisi mbalimbali za watu wenye ulemavu zilizohudhuria. Pia nawaomba washiriki kuwa elimu mtakayopata hapa leo isiishie hapa, bali mfanye kazi na kuweza kuwaelimisha na wengine ambao hawakuweza kuhudhuria katika siku ya leo. Kwani leo kuna mada mbalimbali zitakazotolewa kuhusiana na masuala ya lugha za alama na watu wenye ulemavu kwa ujumla. Ndugu washiriki, kama tulivyoelezwa katika kongamano hili, mada tatu kuu zitawasilishwa zikiwemo haki na fursa.
Huku ukionekana kuwa bado mwitiko mdogo katika taasisi binafsi na taasisi za serikali, ambapo kumesisitizwa kujifunza lugha hiyo ili kuwepo na usawa baina ya walemavu na walio wazima.
Waliokuwa wingi hapa Zanzibar, na ni walemavu wengi ambao mpaka sasa hivi hawapati habari. Tukiangalia katika vyombo vya habari, ni jambo ambalo halifichiki, ni vipindi vyote viziwi hawapati taarifa. Viongozi wetu wakuu wa serikali, makamu wa kwanza rais, makamu wa pili wa rais, rais wa Zanzibar, wanatoa speech mbalimbali, kuna taarifa mbalimbali zinatokea. Kuna haya majanga yanatokea katika nchi yetu, taarifa zinatoka. Kipindi cha sikukuu, kiongozi wetu wa nchi, rais wa Zanzibar, huwa anatoa taarifa mbalimbali, zile hazina mkalimani, viziwi wanasikitika, hawapati taarifa.
Kwa sababu miaka ya nyuma ulikuwa ukikaa mkalimani, kwa mfano ukikaa kwenye chombo cha habari ama umeenda kwenye mikutano au kwenye warsha mbalimbali, ukikaa pale mkalimani, ile jamii iliyokuweko pale inaona ni kama unafanya uchale au unafanya nini vituko.
Ni kurahisisha mawasiliano kati ya kiziwi na anayesikia, kwa sababu kama yupo kiziwi Na mtu ambaye anasikia, kama mtu haijui lugha ya alama, basi hawezi kufahamu. Lakini kama yuko mkalimani, basi kiziwi anaweza kuwasiliana na yule mtu anosikia na wakafahamiana vizuri kwa urahisi.
Aidha, mikataba ya kimataifa pia imesisitiza kuwepo kwa uhuru wa kila mmoja bila ya ubaguzi.
Ukiangalia misingi ya mkataba huu imeelezwa katika ibara ya 3 ya mkataba huu ambayo inasema ya kwanza, kuheshimu utu wa mtu, uhuru wa mtu binafsi, ikiwa ni pamoja na uhuru wa kuchagua anachokitaka, kwa sababu yeye ni binadamu kama binadamu wengine. Kama binadamu wengine wanapokuwa na nafasi ama fursa ya kuchagua kitu anachokitaka, basi na mkataba huu umeeleza katika misingi yake moja ni kuwa na haki hiyo ama uhuru huo wa kuheshimu ule utu wa mtu.
Ili kuwe na jamii jumuishi, ni wazi sasa kuwe na makongamano kama haya ya mara kwa mara ili kushajihisha watu kujifunza lugha ya alama ili viziwi nao wapate nafasi ya kupata mawasiliano katika vyombo vya habari na taasisi mbalimbali.
Asante sana Amur Hamis kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable, wananchi wa taifa la Kuwait leo hii wameadhimisha miaka 57 ya siku ya uhuru wa taifa lao, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein ametuma salamu kwa taifa hilo. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mwandishi wetu Omar Ahmed Mcheju ametuandalia taarifa ifuatayo.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemtumia salamu za pongezi kiongozi wa taifa la Kuwait Sheikh Sabah Ahmad Al-Sabah kwa kuadhimisha miaka 57 ya siku ya taifa hilo. Salamu hizo zimeeleza kuwa wananchi wa Zanzibar wanaungana na ndugu zao wa Kuwait katika kusherehekea siku hii adhimu kwa taifa hilo. Aidha, katika salamu hizo Rais Dr. Shein amemhakikishia Sheikh Sabah Ahmad Al-Sabah kuwa Zanzibar itaendeleza uhusiano na ushirikiano uliopo kati yake na Kuwait. Dr. Shein amemtakia kiongozi huyo na familia yake pamoja na wananchi wote wa Kuwait afya njema na sherehe njema katika kuadhimisha siku hiyo ya taifa, sambamba na kumtakia mafanikio zaidi katika kuendelea kuipatia maendeleo zaidi ya kiuchumi nchi hiyo kwa madhumuni ya kulinufaisha taifa hilo na wananchi wake. Kuwait inasherehekea siku yake ya taifa kila ifikapo Februari 25 ya kila mwaka, ambapo nchi hiyo ilipata uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza mnamo mwaka 1961 chini ya jemedari wa taifa hilo marehemu Sheikh Abdallah Al-Salem Al-Sabah aliyefariki mnamo mwaka 1965. Uhuru wa taifa hilo ulipatikana mnamo Juni 19 mwaka 1961, lakini baada ya makubaliano ya uongozi wa taifa hilo, sherehe za siku hiyo adhimu zilisogezwa mbele na kupangwa kufanyika kila ifikapo Februari 25 ya kila mwaka, mipango iliyoanza kuanzia mwaka 1963 ikiwa ni kutokana na kuwa mnamo mwezi Juni nchi hiyo huwa na joto kali na hivyo hali hiyo ilikuwa hainogeshi vyema sherehe hizo.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable, tukiendelea na taarifa nyingine, kulingana na mabadiliko na mifumo ya afya na ulaji duniani, hivi sasa mazoezi ni kipaumbele kikubwa cha kuimarisha afya kwa wananchi. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo katika uwanja wa Amani kwenye bonanza la michezo kwa vikundi mbalimbali vya mazoezi vya viungo. Mwandishi wetu Ismail Mwinyi ana habari ifuatayo.
Mazoezi ni afya. Ili uwe na afya bora, huna budi kufanya mazoezi kwa lengo la kujiepusha na maradhi yasiyoambukiza. Hivyo bonanza la vikundi vya mazoezi limeibua hamasa kwa jamii kufanya mazoezi. Balozi Seif ameeleza kuwa ili jamii iweze kujenga afya bora na hatimaye kupunguza gharama za matibabu kwa magonjwa yanayotibika kwa kufuata taratibu za kufanya mazoezi.
Napenda nisisitize kwa mazoezi kama haya yatumike katika kuhamasisha jamii ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla ili waweze kuepukana na maradhi tofauti, ili jamii iweze kujenga afya imara na hatimaye kupunguza gharama za matibabu kwa magonjwa ambayo yanatibika.
Akizungumzia juu ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, Balozi Seif ameeleza kuwa serikali itahakikisha sheria ya vitendo vya udhalilishaji inafanya kazi ili kuwachukulia hatua wafanyaji wa vitendo hivyo.
Hivi karibuni tumetunga sheria. Katika waimbaji hapa wamezungumza habari ya sheria inayohusu udhalilishaji. Sheria tumeshaitunga na tayari imeshapitishwa na Baraza la Wawakilishi.
Naye mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud hakuwa nyuma katika bonanza hilo na kuzungumzia hatua za kuondosha vitendo viovu katika mkoa huo ikiwemo kupinga uingizaji wa dawa za kulevya.
Na baada ya hatua ya kupinga viashiria vya udhalilishaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa mkoa wetu tunakwenda kwenye kuchukua hatua sasa kwa vitendo, na tutafanya kazi hiyo ya kuchukua hatua kwa vitendo bila ya kumwogopa na kumwonea huruma mtu yoyote.
Mjumbe wa bonanza hilo Kudra Mawazo ameeleza kuwa lengo la bonanza hilo ni kuunga mkono harakati za serikali na wadau wengine kupinga vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia.
Bonanza letu la michezo lina lengo la kuwakutanisha wana vikundi vya mazoezi katika michezo, kwani tunaamini michezo ni afya na inatukutanisha kwa lengo la kuimarisha uzalendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, bonanza letu la leo ni hitimisho ya harakati ambazo tulizianza mwezi wa 12, ambapo tulifanya matembezi yaliyoanzia uwanja wa Amani na kuishia katika viwanja vya magereza. Matembezi hayo yalikuwa na lengo la kuunga mkono harakati za siku 16 za kupinga udhalilishaji wa kijinsia unaofanywa na baadhi ya watu wasio waadilifu, ambapo kauli mbiu yetu ilikuwa fanya mazoezi kwa afya yako, epuka udhalilishaji wa kijinsia.
Bonanza hilo limeshirikisha vikundi mbalimbali vya mazoezi ya viungo na kauli mbiu ni fanya mazoezi kwa afya yako, epuka udhalilishaji wa kijinsia, acha matumizi ya dawa za kulevya, changia damu, okoa maisha. Ismail Mwinyi, ZCTV.
Naam, shukran sana Ismail Mwinyi kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, mbali na kuwepo kwa juhudi kadhaa za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo mbalimbali hasa ya ukanda wa bahari, lakini bado kuna hofu ya kupotea kwa baadhi ya visiwa vya Zanzibar kutokana na kadri ya mabadiliko ya hali ya tabia nchi yanavyotokea na kusababisha athari mbalimbali ikiwemo kuongezeka kwa kiwango cha joto na mabadiliko ya msimu wa miongo nchini. Tupate simulizi fupi kutoka kwa mwandishi wetu Salha Suleiman.
Kisiwa chetu kinazunguka, upande mmoja unaliwa na bahari huu tulokaa, upande mmoja unakuwa, lakini upande ambao unaliwa na bahari ni mkubwa zaidi kuliko upande ambao unaokua.
Tabia nyingi zinazoathiri tabia nchi zinadumu muda mrefu kama vile kimo, uhusiano wa eneo la nchi kavu na eneo la maji, umbali na milima na bahari, ambapo tabia hizi zinabadilika pole pole sana katika vipindi vya miaka mamilioni kufuatana na michakato ya gandunia. Lakini kuna athari nyingine zinaweza kubadilika katika vipindi vifupi kama hapa tunavyoona kisiwa binafsi cha Mnemba ambapo kipo nje wa mwambao wa kaskazini mashariki. Na inavyosemekana kuna visababishi vinavyoashiria kisiwa hiki kupata athari za mara kwa mara pembezoni mwa bahari kama hapa inavyoelezwa.
Athari kubwa ambayo tunaipata au hii athari inatokana na nini? Inasemekana kuna sehemu mwamba tumeuharibu wavuvi, sawa. Kuna matumbawe tayari tumeshayaharibu huko, kwa hiyo imepitisha au inapitisha maji na inasababisha yale maji yawe na kasi zaidi. Kwa hiyo athari yake hiki kisiwa kinaenda zake. Na bahati nzuri kisiwa chetu ni kisiwa cha mchanga. Inasemekana pengine kwa Unguja ndio kisiwa pekee ambacho kina mchanga mtupu.
Ila pamoja na hayo lakini kisiwa hicho kimekuwa kikipendwa zaidi na watalii ambao hufika hapo ili kujionea mambo mbalimbali yanayofanyika katika kisiwa hicho pamoja na kuongeza pato la nchi. Hivyo wataalamu wa kichunguzi wa sayansi na mazingira wamewahi kusema visiwa vilivyopo ndani ya bahari ya Hindi Vinatarajiwa kutoweka duniani kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi inayoikumba dunia kwa sasa, ikiwemo upungufu wa kimo cha bahari, ukame na hali ya joto sehemu mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, bado matumaini yapo ya kuweza kuokoa maeneo yaliyopata athari mbalimbali na mabadiliko ya tabia ya nchi, ikiwa kama hapa mwenyekiti wa kijiji ameweka bayana namna anavyoelewa historia ya kisiwa hicho pamoja na kuweka mbinu zinazofanywa ili kuweza kukabiliana na kisiwa hicho.
Hata mimi pia niliwahi kukaa sana hapa wakati wa utalii bado. Wakati huo bado tunavua kwa kutumia kambi. Tunakuja hapa kuanzia mwezi 11 mpaka mwezi 17, 18 tunaondoka. Yani ni kambi. Lakini wenyewe tulikuwa pia tuna mikakati ya kuwa mtu haruhusiwi kuvuna miti hapa. Zaidi ya kuna mti mmoja unaitwa upondo. Nikisema upondo labda mnajua eh? Kuna mti fulani wa kusutia chombo hivi kwenda juu. Lakini ukikutwa hapa una mti zaidi ya upondo unaotokana na hapa. Sisi wenyewe tulikuwa tuna mikakati utaadhibiwa. Lakini pia kilikuwa hichi kisiwa tangu wakati huo pia kina asili moja ambao pengine au wenzetu wazungu waliokuja hapa pengine hawajui. Hii mivinja hii mnaiona hii ilikuwa ni mingi sana hii, lakini kina tabia hichi. Kama alivyozungumza Faki kwamba upande mmoja huwa unaliwa, upande mmoja unachipua. Hapa kinakuja kisiwa cha Mnemba, mivinja hii midogo midogo sana hii. Ilikuwa midogo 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 midogo. Mingi tu huku iko mingi. Midogo midogo. Kule wakati huo kishaliwa. Kuna mvinja ulikuwa mmoja tu pembeni, sijui kwamba mpaka sasa hivi upo mpevu huo. Walikuwa wanakaa watu fulani hivi wanaitwa jamaa wakachongwa. Lakini huku ilikuwa ni midogo midogo. Sasa asili hii ipo ya kuliwa upande mmoja, upande mmoja ukakua. Isipokuwa katika kipindi hichi huku ndo kinaliwa sana, hatujui baadaye kitakuwa.
Kwa Tanzania, utafiti uliowahi kufanywa mnamo mwaka 2015 umebaini kuwepo kwa athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, ambapo unaweza kusababisha mmomonyoko wa ardhi kwa kukumba takribani maeneo 148 ambayo yanaingia maji chumvi. Hivyo ni vyema kwa jamii kwa ujumla kwa kushirikiana na serikali na taasisi mbalimbali kuweza kuweka juhudi za pamoja ili kuona ni kwa namna gani ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ikiwemo kutunza mazingira pamoja na kuhifadhi misitu. Salha Suleiman, ZCTV.
Asante sana Salha Suleiman kwa undani wa taarifa yako hiyo, na ni vyema sasa wananchi tukashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha tunalinda miamba ya bahari, lakini pia kuweza kudhibiti maji ya bahari. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, nguvu za serikali za kuunga mkono wanawake wajasiriamali zinahitajika ili kuwakomboa na hali ngumu ya maisha na kuwawezesha kuachana na utegemezi. Habari hiyo imeandaliwa na Huwaida Nasor kwa undani zaidi.
Dhana ya ujasiriamali ina maana pana. Miongoni mwa hizo ni mjasiriamali ni mtu mwenye hamasa kubwa ya kuleta mabadiliko chanya katika hali yake ya kiuchumi na mwenye tabia za kipekee za kujituma ili awe na hali nzuri zaidi kiuchumi. Lakini pia mjasiriamali ni mtu yeyote anayejishughulisha mwenyewe kwa kuwekeza katika sekta ya kilimo, ufugaji au biashara. Wanawake wengi sasa wameamua kupambana na maisha yao kwa kufanya shughuli mbalimbali za kuwaingizia kipato halali, ikiwemo ujasiriamali, ili kuondokana na utegemezi katika familia zao. Mgeni Pongwa ni mwanamke aliyeamua kujiunga na kikundi cha Hamtuwezi Kazi Zetu kinachojishughulisha na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za mikono zinazowasaidia kukabiliana na hali ngumu ya kimaisha.
Tulianza kujifundisha, maanake tulikuwa mwanzo ndio tunajisukasuka, tukisha tukaja bora jamani, tukusanyane tufanye ni kazi kwa pamoja ili tu kuondoa umasikini kidogo, maanake hupati kingi, utapata japo kidogo kwa mahitaji yako. Sasa ndio tukaamua kuanzisha hichi kikundi. Kwanza alikuwa hajui afundishwe, maanake apate kujua naye hizo bidhaa kuzitengeneza.
Naitwa Mariam Juma Hatibu. Nimo katika kikundi cha Hamtuwezi kwa kazi zetu. Ni mwana jasiriamali wa kazi za mikono kama vile kushona makawa, vipepeo. Kuna nafani nyingine ambayo nimechukua ya kushona madomiti na kufuma vipochi vya vishanga. Tuendeleze jitihada, hasa kama vile ule ujuzi mwingine tuliopata juzi kule kwenye Maisara ule wa kufuma shanga, lakini sasa zile shanga zenye hapa hatuna.
Kwa hiyo tumechukua ujuzi, lakini sasa ujuzi nimechukua kidogo, nimekaa nao. Shanga hatuna soko. Soko liko bara. Na njia za kuzipatia bara mpaka sasa hivi hatujaa na uwezo huo wa kutoka hapa kwenda kule kutafuta zile shanga. Tungezidi kujiimarisha kikundi chetu. Kwa hiyo tunaomba msaada, watusaidie na sie tupate duka, tupate tuendeleze kikundi kiwe vizuri.
Licha ya changamoto zinazowakabili wanawake hao, lakini bado hawajakata tamaa na wanaendelea kupambana na maisha yao kupitia sekta ya ujasiriamali, kama ambavyo anaeleza mwenyekiti wa kikundi hicho.
Pa kuuzia ni uzito mkubwa, kwa sababu tunavibeba hivi. Ukituona njiani utatuonea hata huruma, kwa sababu tunabeba mikeka, makawa, hatutambuliki kwenye madaladala, hao tunakwenda kuuza, na pengine kule tuuze, pengine tusiuze, tunarudi navyo hapa, tunaviweka, lakini hatuchoki. Unaona, kutokana mpaka sasa hivi tangu tulipoanza mpaka hivi tunavyoendelea, na bado tuna moyo wa kuendelea.
Pia mwenyekiti huyo hakuishia hapo na wito akautoa.
Mie ninachokiomba viongozi watusaidie kututafutia soko la kuuza hizi biashara zetu, kwa sababu ni sasa hivi tushategemea kabisa. Hapa tulipo watu 20 sisi tumekuwa kama tuna nguvu kulikoni kumtegemea mume, sijui kutegemea watoto nini. Unaona? Sasa tutapopatiwa lile soko na viongozi wakatusaidia hasa, yani hapa tunaweza tukakaa mwaka mzima hakuna kiongozi hata mmoja na ambaye anaipita kuja kutuuliza lau sijui mnafanya nini, sijui hivi, lakini sana sisi bado nguvu tunayo. Unaona? Hatukati tamaa kwa sababu hatuna kazi ya kufanya. Tunaona pia hii ni kazi yetu ambayo uzoefu tuliokuwa nao.
Unapomwendeleza mwanamke mmoja, umeiendeleza jamii nzima. Hivyo juhudi zaidi zinahitajika katika kufikia ndoto za wanawake hapa nchini. Waida Nasor, ZCTV.
Asante sana Huwaida Nasor kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea taarifa nyingine, viongozi bora wa taifa wanaanzia katika ngazi mbalimbali ikiwemo kuongoza wanafunzi. Hivyo ili kufikia lengo la 50 kwa 50 katika ngazi ya uongozi, ni muhimu wanafunzi wa kike kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ili kupata uzoefu. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Skuli ya sekondari ya Tumekuja ni miongoni mwa skuli zinazotajwa kutoa viongozi wanaoongoza katika nyadhifa mbalimbali hapa nchini. Mafanikio hayo yanatokana na walimu kuwapa nafasi wanafunzi kushiriki katika nafasi za uongozi unaotokana na kuchaguana kupitia chaguzi zinazoandaliwa ili kupata viongozi wa kila mwaka. Kufuatia hali hiyo, spika wa baraza la serikali ya wanafunzi wa skuli ya Bembela, Mariam Suleiman Salum, amewataka wanafunzi wa kike kuitumia fursa hiyo ili kupata uzoefu wa uongozi.
La kwanza, kama mimi mwanamke, mimi mwenyewe nimetoka Bembela kuja hapa, yani kushuhudia namna ambavyo wanafanya uchaguzi. Ni pekee yani kujiamini na kutaka kujua namna gani uchaguzi unaendesha. Sasa kiupande wa hapa wanafunzi kama vile hawajiamini labda, yani sasa inawezekana wao wenyewe ama ndio bado wanajipweteka na vile tunavyoambiwa kwamba wanawake hivi hivi, wao ndio wanazidi kujibweteka. Kwa hiyo yani ninachowashauri kwamba yani wasiweze kujibweteka, yani kila sehemu katika hii nafasi ya shule na wao pia wana haki. Sehemu za yani kupiga kura kumchagua ambaye ni kiongozi wao pia wana haki. Yani mambo tofauti tofauti ya shule, yani ukiachilia hili la leo, wana haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo yani ushauri wangu mkubwa kwamba waondoe zile imani kwamba wanawake sio wako hivi, ili kuondoa yani imani kama hizo, wao wenyewe wawe hard working, yani wajielewe, wajiamini, ili watu wasitishe yale maneno yao kwa kusema wanawake wako hivi wako hivi.
Katika uchaguzi uliofanyika skuli ya Tumekuja ulioshirikisha wagombea wawili wa nafasi ya urais kati ya Omar Hussein Ngushi na Abdi Isa Bakari, ambapo Omar Hussein Ngushi ameshinda kwa kupata kura 464 dhidi ya mpinzani wake Abdi Isa Bakari aliyepata kura 264.
Kura kiujumla zilizopigwa kiujumla zilikuwa ni 747, kura halali ni 728, kura zilizoharibika nilikuwa ni kura 19, ni sasa asilimia 2.54. Haya ni matokeo kwa wagombea urais. Tukianza na kura za Abdi Isa Bakari, alipata kura 264, ni sawa na asilimia 35.3. Tukija kwa kura za Omar Hussein Ngushi zilikuwa ni kura 464, ni sawa na asilimia Niliyopewa namtangaza rasmi Omar Hussein Gushi kuwa ni rais.
Mara baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo, rais mteule ameahidi kushirikiana na walimu katika kuhakikisha wanaendelea kuipatia sifa skuli hiyo na kusisitiza kuondoa suala la matabaka skulini hapo.
Tunachotakiwa ni kukubaliana matokeo na kuondoa yale matabaka yote ambayo tuliyokuwa nayo kabla ya uchaguzi, na vile vile yale mambo yote ambayo nitakuwa nimeahidi wakati wa kipindi cha kampeni, na hii kwamba nitatekeleza moja badala ya moja.
Sera za Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali inaruhusu uwepo wa serikali ya wanafunzi katika skuli mbalimbali nchini kwa lengo la kuwaweka karibu wanafunzi pamoja na walimu ili kufahamu matatizo na changamoto zinazowakabili na kuzitafutia ufumbuzi. Isa Mselem, ZC TV.
Asante sana Isa Mselem kwa undani wa taarifa yako hiyo, lakini pia tumtakie uongozi mwema Mheshimiwa Rais wa skuli ya Tumekuja katika uongozi wake. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumemaliza habari kwa upande wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tena tutaingia katika Zanzibar Cable habari kimataifa. Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumepata mapumziko mafupi na kwa sasa tumerejea tena katika Zanzibar Cable habari kimataifa, ambapo miaka miwili iliyopita Rajashri Patil amepoteza mwanawe wa miaka 27 aliyefariki kutokana na saratani ya ubongo. Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa leo Jumamosi litapiga kura azimio la kusitisha mapigano kwa siku 30 nchini Syria. Kwa mkusanyiko wa simulizi za habari za kimataifa tujiunge na mwandishi wetu.
Katika habari za kimataifa, na tuanzie huko nchini India. Mwanamke atumia mbegu za kiume za mwanawe aliyefariki kupata wajukuu. Miaka miwili iliyopita, Rajashri Patil alipoteza mwanawe wa miaka 27 aliyefariki kutokana na saratani ya ubongo. Huku akipata changamoto za kuweza kuishi bila mwanawe, Rajashri ametumia mbegu za kiume za mtoto wake zilizohifadhiwa ili kupachika mimba mwanamke. Hatua hiyo imefanikiwa na mama aliyepachikwa mimba hiyo akajifungua mapacha. Rajashri amemwita mmoja wa pacha hao jina la mwanaye aliyefariki. Hicho ni kisa kisichokuwa cha kawaida cha mwalimu mwenye umri wa miaka 49 kutoka India ambaye alikabiliana na changamoto za kila aina ili kutomsahau mwanaye aliyefariki akiwa na umri wa miaka 27 kutokana na saratani. Akisaidiwa na mama aliyekubali kupachikwa mimba hiyo kwa lengo la kulipwa, mwanamke huyo amefanikiwa kupata watoto wawili, mmoja akiwa mvulana na mwingine msichana. Amesema kuwa ni njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa mwanawe anaishi. Madaktari walikuwa wamemwambia Paramesh kuhifadhi mbegu hizo kabla ya kuanza matibabu ya kutumia kemikali na miale. Paramesh aliyefariki kabla ya kuoa alikuwa amemchagua mamake na dadake Dinan Shri kutumia mbegu hizo kabla ya kifo chake. Wakati huo Rajashri hakubaini kwamba hiyo ilikuwa ni njia ya kumpata mwanawe. Mbegu hizo zilizohifadhiwa zimechanganywa na yai na kupachikwa katika kizazi cha mwanamke aliyefanya biashara ya kukuza mimba. Baada ya mwanae mwenye umri wa miaka 27 kufariki kutokana na saratani ya ubongo miaka miwili iliyopita, Rajashri alikataa kuomboleza na badala yake alitumia mbegu hizo za mwanae kupata wajukuu hao.
Pacha hao walizaliwa Februari 12 na Rajshri aliwapatia majina ya Prathamesh baada ya jina la mwanawe na Presha, zawadi ya Mungu. Huku akisukumwa na lengo la kumpata mwanaye, Dr. Supriya Puranik ambaye ni mtaalamu wa IVF katika hospitali ya Sahyadri amesema mbinu ya IV ilikuwa ni kitu cha kawaida, lakini kisa hicho kilikuwa ni cha kipekee kwa kuwa mama aliyekuwa na huzuni alitaka kumpata mwanaye kwa gharama yoyote. Na tuelekee huko nchini Marekani. Marekani yaiwekea Korea Kaskazini vikwazo vizito zaidi. Waziri wa fedha nchini Marekani ameyaonya mataifa yanayoshirikiana kibiashara na Korea Kaskazini kwamba yanafanya hivyo yakijihatarisha yenyewe. Akitangaza vikwazo vipya, Steve Mnuchin amesema kampuni yoyote iliyosaidia ufadhili mpango wa nyuklia wa Pyongyang kuwa itapoteza haki ya kufanya biashara na Marekani. Pia amesema kwamba Marekani sasa huenda ikaanza kupanda na kuchunguza meli zinazosafirisha mizigo kwenda Korea Kaskazini. Vikwazo hivyo vinalenga mabenki na makampuni yanayomiliki meli ambazo Marekani imesema inafanya biashara na Korea Kaskazini. Rais Trump ametoa vikwazo hivyo vizito zaidi, lakini waandishi wamesema kuwa vikwazo kama hivyo vimewekwa hapo awali vililenga mitandao ya biashara ya Korea Kaskazini. Vikwazo hivyo vinalenga zaidi ya meli 50, kampuni za uchukuzi nchini Korea Kaskazini, lakini pia China na Taiwan. Korea Kaskazini inakabiliwa na vikwazo vya kimataifa pamoja na vile vya Marekani kuhusu mpango wake wa kinuklia. Lakini taifa hilo limeendeleza majaribio ya makombora yake mwaka uliopita, ikiwemo majaribio ya silaha za kinyuklia mbali na kombora la masafa marefu linaloweza kufika Marekani. Na sasa ni nchini Syria. Baraza la Usalama lachelewesha kura ya kusitisha mapigano. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa leo Jumamosi limepigia kura azimio la kusitisha mapigano kwa siku 30 nchini Syria. Wanadiplomasia wamesema hatua hiyo inafuatia kushindwa kufikia makubaliano baada ya saa 6 za majadiliano hapo jana Ijumaa. Usitishaji mapigano unalenga kuruhusu usambazaji wa vyakula pamoja na huduma za matibabu katika maeneo yaliyoathiriwa zaidi na mapigano, ikiwa ni pamoja na kuwaondoa raia katika maeneo hayo. Urusi ambayo ni mshirika mkuu wa serikali ya Syria imeahidi kuunga mkono hatua hiyo ya usitishwaji mapigano. Kura hiyo ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa inafanyika wakati serikali ya Syria ikiendeleza mashambulizi ya anga katika eneo la Ghouta Mashariki, mji unaodhibitiwa na waasi. Zaidi ya raia 460 wakiwemo watoto 100 wameuawa katika siku 6 mfululizo za mashambulizi yaliyofanywa na serikali ya Syria. Na tuhitimisha habari zetu nchini Ufilipino. Wakatoliki waandamana nchini Ufilipino kupinga kuhalalishwa watu kutalakiana. Waumini 2000 wa kanisa Katoliki wameandamana katika mji mkuu wa Ufilipino, Manila, kupinga hatua inayolenga kuhalalisha watu kutalakiana. Maandamano hayo yameandaliwa na waumini wanaohofia kupitishwa kwa sheria hiyo inayopigiwa upatu katika bunge la wafuasi wa rais wa nchi hiyo Rodrigo Duterte. Asilimia 80 ya Wafilipino ni waumini wa kanisa Katoliki. Kwa mujibu wa barua ya kitume iliyoandikwa na maaskofu wa kanisa hilo na kusomwa wakati wa maandamano hayo, maaskofu hao wamesema kilichounganishwa na Mungu hakiwezi kutenganishwa na binadamu. Rais Duterte hajaonyesha msimamo wa moja kwa moja kuhusiana na mswada wa sheria hiyo, lakini amekuwa akishambulia kanisa hilo tangu alipoingia madarakani mwaka 2016, akiwashutumu viongozi wake wa dini kwa unafiki pamoja na vitendo vya udhalilishaji kingono. Waandamanaji hao pia wametumia maandamano hayo kupinga operesheni inayoendeshwa na serikali ya Rais Duterte juu ya dawa za kulevya. Mwisho wa habari za kimataifa. Wa habari.
Asante sana Jacob Joseph kwa undani wa taarifa zako hizo za kimataifa. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tena tutaingia katika Zanzibar Cable Television habari za michezo.
Television, ukarimu wa mwambao.
Zanzibar Cable Television inatangaza nafasi za kazi kwa watu wafuatao: mtangazaji wa kiume mwenye uwezo wa kufanya vipindi vya habari na vipindi vya elimu, mtangazaji wa kike mwenye uwezo wa kufanya vipindi vya burudani, editor wa kiume mwenye uwezo wa kupiga picha na kuedit vipindi vya aina zote. Sifa za muombaji: awe na umri wa miaka 20 hadi 35, awe na uzoefu wa kufanya kazi za media, aje na viambatanishi alivyokuwa navyo. Barua za maombi zitumwe kwa anwani ifuatayo: Zanzibar Cable Television, Television Manager, Mazizini, mkabala na msikiti wa Jeshi. Email sabri znz@hotmail.com au unaweza kupiga simu 0777 33 3383 au 0779 022 022. Mwisho wa maombi ni tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2018.
Zanzibar yetu na ofa maalumu.
Piga nyota 149 nyota 61 alama ya reli kuongea bure. Sasa kwa shilingi 500 tu unaweza kuongea bure siku nzima, na shilingi 1500 unaweza kuongea bure wiki nzima. Shilingi 5500 unaweza kuongea bure mwezi mzima. Pia kutakuwa na drop ya maongezi kila baada ya dakika 10. Halotel, ongea bure.
Karibuni kuongea bure.
Tangazo: Zanzibar Cable Television katika kuboresha huduma zake pamoja na kukujali mteja wetu, tunapenda kuwajulisha kuwa kwa tatizo lolote la kihuduma, tafadhali wasiliana na nambari za huduma kwa wateja zifuatazo: 0777 441 440 au 0777 416 767. Zanzibar Cable Television, Entertainment Unlimited. Tangazo: Zanzibar Cable Television katika
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumepata mapumziko mafupi na kwa sasa tumerejea tena katika Zanzibar Cable Television habari za michezo, ambapo ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja imeendelea leo hii. Kwa undani wa taarifa za michezo nimkaribishe mwenzangu Said Salim Al Hazard akiwa tayari katika kutuwasilishia anga za michezo. Said Salim Al Hazard.
Na Yasir, katika anga za kimichezo kuna mengi ambayo yamejiri, lakini kikubwa ni ligi daraja la kwanza kama hivyo ulivyosema, imeendelea kutimua vumbi katika viwanja vya Amani kwa kupiga mitanange miwili. Hatimaye Villa United Mpira Pesa wametoka na ushindi, wakati Malindi nao wakaisukumizia Idumu goli 4-2. Undani hebu kwanza ni kujuve katika anga hizi za kitaifa kabla ya kupaa kwenda kule kimataifa ambako wengi ambao wanasubiria ule mtanange wa kesho kati ya Chelsea dhidi ya Manchester United the Devils utakaopigwa pale katika uwanja wa OT Old Trafford. Wengi wanatamani kushuhudia mtanange huu. Ni kujuvya tu katika anga za kimataifa ambako kuna mengi. Kikubwa zaidi ni ligi kuu ya Zanzibar kanda Unguja daraja la kwanza ambako Malindi wameshinda goli 4 huku magoli yao yakifungwa na Amur Janja akifunga moja, Waziri na akifunga goli moja, lakini Ubwa akafunga magoli mawili. Wengi wanamfahamu kwa jina la Chewa, akaweza kufunga magoli mawili, jumla ikafika kwa magoli 4. Mtanange huu ambao ulikuwa live kupitia Zanzibar Cable Sports, mwenzangu Ali Bakari Mwana Chope aliweza kuzungumza tu na manahodha wote wawili mara tu baada ya kumalizika kwa mtanange huu ambao ulipigwa majira ya saa 10 katika kiwanja cha Amani kati ya Malindi na Idumu. Alianza kuzungumza na nahodha wa Idumu kwa jina la Ramadhan ambaye aliweza kuvaa kitambaa hicho katika mechi ya leo. Huyu hapa Ali Bakari Mwana Chope akiwa na nahodha wa Idumu Ramadhan.
Tunashukuru Mungu tumefungwa, tutajipanga kwa game ijayo.
Unadhani katika mtazamo wako nini kilichopelekea mpaka mkaruhusu magoli mengi namna hii?
Uzoefu, Malindi timu kubwa tunaheshimu. Kwa hivyo mwanzo ulipoingia Tumechachawa kidogo. Tulipotulia ndio hivyo.
Lakini Idumu ni timu kongwe katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Tukizungumza kule Unguja Ukuu utataja Strong Fire, Idumu na wengineo.
Hatuzidi Malindi. Malindi kubwa zaidi, tunaheshimu zaidi. Wametufunga kwa uzoefu wao. Kweli tumepata goli la mapema, lakini wachezaji wetu ni bado wadogo. Malindi wametulia na kama wamescore, wamepata chance wamescore. Na sisi tumepata nafasi nyingi pale kipindi cha mwanzo, tumeshindwa.
Naam, huyo ni nahodha kwa upande wa Idumu, lakini kikubwa alichokizungumza kwake ni kwamba anaheshimu sana klabu ya Malindi, kwani ni klabu kubwa kuliko klabu ya Idumu ambaye makao yake makuu yapo pale Unguja Ukuu, nje kidogo na mji wa Zanzibar au Unguja mjini, nje kidogo na mji huo. Lakini kwa upande wa klabu ya Idumu, klabu ya Malindi, tuliweza kuzungumza na nahodha wa klabu hiyo ya Malindi ambayo inadhaminiwa tu na Zanzibar Cable Television. Klabu hiyo ambayo inaonekana kuendelea kufanya vizuri chini ya Mohamed Al-Jaber ambaye anasimamia klabu hiyo na sasa inaonekana kufanya vizuri. Imemchapa Idumu goli 4-1. Huyu hapa nahodha akizungumza na Ali Bakari Mwanachope.
Unatoa taswira kwamba ni mwendelezo wa ushindi kwa kikosi changu.
Lakini kwa nini Malindi mnakuwa mnapata nafasi nyingi lakini mnashindwa kuzitumia zaidi?
Unajua changamoto kubwa kwa kikosi chetu unajua ni umakini. Tunakosa umakini kwenye nafasi ile pale, kwa sababu kama nafasi ile pale tunaweza kutumia zile, inakuwa tunaweza kutoka ushindi hata kuanza magoli 6, 7 kwenda juu. Kwa hiyo lakini naamini mwalimu kaliona tatizo. Mazoezini nafikiri atalifanya marekebisho kwa mchezo ujao tufanye vizuri zaidi hapa.
Dakika za mwishoni, safu yako ya ulinzi ambao ulikuwa unaiongoza wewe mwenyewe pale Captain Duchi ilionekana tayari mnaruhusu Idumu kuingia mara nyingi zaidi. Unadhani kipi kilikosekana?
Kilikosekana pale unajua concentration ile, alafu na pressure labda ya mchezo. Kama inafika time kama tunakosa concentration ya mchezo tunakosa. Lakini pressure ya mchezo inakuwa kubwa muda mwingine inapanda na kushuka. Kwa hiyo kuna time ikipanda kuna sisi kama tuna lose concentration ya mchezo kutokana na pressure ilikuwa kubwa. Lakini naamini kocha kaliona benchi la ufundi, kwa hiyo tutafanya kazi, tutarekebisha matatizo kama haya. Mechi ijayo tutafanya vizuri zaidi hapa.
Hayo ni maneno ya Captain Duchi, kapteni au nahodha wa klabu ya Malindi tu mara tu baada ya kupata ushindi wa goli 4-2 kutoka kwa Idumu. Haya, kila laheri klabu zote ambazo nashiriki ligi daraja la kwanza. Mimi nihame hapo sasa, nihamie kwa upande wa Nage. Upande wa Nage. Kwanza kabla sihamie kwa upande wa Nage, nizungumzie mechi ya kesho kati ya Zanzibar Sand Heroes dhidi ya Bafana Bafana Saints au timu ya taifa ya soka ya ufukweni kwa upande wa Zanzibar na timu ya taifa ya soka ya ufukweni ya pale South Africa. Kesho kutakuwa na mchezo wa kimataifa hii ambayo leo walipata makocha wote wawili fursa ya kuzungumza katika dimba lile la Amani, dimba la Amani pale ofisi za ZFA. Manahodha hao waliweza kuzungumza. South Africa naona kama kina dada hao wamefika kushangilia timu yao. Aliovaa fulana njano ni kocha wa upande wa Zanzibar Sand Heroes, lakini fulana ya kijani ni kocha kwa upande wa Sand Heroes ya South Africa au timu fukweni ya kule Afrika ya Kusini. Katikati ni afisa habari wa ZFA Ali Bakari Mwanachope. Waliweza kuzungumza mengi na ingi kubwa ni ile mechi ya kimataifa. Usikose kwa wewe mpenzi wa mpira, majira yale ya saa 10 kamili bububu kule katika uwanja wa Bamboo wataweza kupigwa mtanange huo na kushuhudia ni ipi timu bora, timu bingwa kati ya Zanzibar pamoja na South Africa. Hivyo ndivyo ninavyokujuvia wewe mtazamaji wa Zanzibar Cable. Unaweza kwenda tu kule katika uwanja wa Bamboo na kushuhudia mtanange huo na ukajua nani bora katika mpira wa ufukweni. Zanzibar ambao hivi karibuni wametwaa kombe la Dar es Salaam Beach Soccer ambao lilishirikisha pia timu mbili za kimataifa, Uganda The Cranes Sand Heroes Saints, Uganda Sand Crane pamoja na ile ya Malawi, na wakiwa ni hivyo hivyo wakiwa Malawi Saints, mpira wa ufukweni hawa majina yao lazima Saint kwa sana, kwa sababu ndo majina ya ufukweni. Lakini tuondoke hapo sasa, tukiwa bado tumesalia hapa visiwani Zanzibar.
Kwa upande wa Mwanakwerekwe, jimbo la Mwanakwerekwe, wazazi wa pale ambao wanaendeshwa chini ya katibu wao mkuu Biriziki wameanzisha bonanza la upande wa mpira wa miguu na kwa upande mpira wa nage. Kwa upande wa kike kuna mpira wa nage. Mengi ambayo yametokea na yamejiri, lakini leo niliweza kushuhudia mashindano yale ya nage ya nusu fainali, lakini tupate kujua ni nani na nani hasa walitinga katika hiyo hatua ya nusu fainali na nani ambaye ametinga hatua ya fainali.
Mwenge, watoto wa Mwenge watacheza na Kwerekwe A. Watoto wa Mwenge watacheza na Mwanakwerekwe A, lakini mechi ya pili itacheza Mwanakwerekwe C pamoja na B.
Haya, Mwanakwerekwe C watacheza hapo, lakini Kwerekwe A watacheza na Mwenge. Hayo ni hatua ya nusu fainali, lakini hadi nusu fainali hizo zinafika mtanange dakika ya mwisho kabisa ya mwamuzi, Kwerekwe A pamoja na Kwerekwe B waliweza kuingia hatua ya fainali, na fainali hiyo itakosukumwa kesho katika viwanja vya Mwenge, lakini viwanja ambavyo hivyo ni maarufu viwanja vya shule ya Kwerekwe C, pale itapigwa mapema tu fainali hizo za nage, lakini pia kutakuwa na fainali ya mpira wa miguu hapo kesho na zawadi taslim zitaweza kutoka hapo, lakini hatuko nyuma, tunaungana mkono na jimbo hili la Mwanakwerekwe, CCM hawa wazazi wa CCM kwa upande wa jimbo la Mwanakwerekwe, kujua tu ni zawadi gani ambazo zitatolewa hapo kesho na mshindi atapata nini, na pia wamejipangaje juu ya kuendeleza michezo kwa upande wa vijana, wanawake pamoja na watu wazima, kuendeleza ule umoja ambao ni sera kubwa ya chama cha CCM, umoja ni ushindi. Tunaweza kuongea na katibu mkuu wa CCM wa wazee katika jimbo la Kwerekwe, na aliweza kuzungumza, ambaye ndo mwandaaji wa bonanza hili.
Basi mimi naomba nitoe nasaha zangu kwenu timu zote shiriki, niwashukuru sana kwa kushiriki katika bonanza hili. Niwashukuru na niwapongeze wote wale ambao wamepata magoli kidogo, niwapongeze, maana wote ni wana jimbo letu, na wale ambao wamepata magoli mengi, basi wote niwapongeze. Na mjue tu kwamba tumefanya jambo hili kwa sababu ya kuwatafuta vijana wetu ndani ya jimbo la Mwanakwerekwe ili muwe na umoja. Sasa kesho tukijaliwa, roho zikifika, tunaingia kwenye final. Kwenye final tunaingia Kwerekwe B na Kwerekwe A. Tunaomba tu mfike mapema, washiriki wote wafike mapema, hata wale ambao magoli yao kidogo basi wafike mapema, kwa sababu ile ni final na tunataka pale tuonekane tuwe tuko wengi. Na saha zangu, msigombane. Saa 8 mchana mnatakiwa nyote mwewasili pale. Saa 9 tunaanza rasmi. Tufike pale mapema, tuwe wasafi wala tusiwe na wasiwasi.
Naam, tukiachana na habari hizi za upande wa kitaifa, kikubwa tuelekee katika upande wa kimataifa, lakini ni ile ligi kuu ya Zanzibar ambayo imeendelea kuchukua nafasi kwa upande wa viwanja mbalimbali. Tuangalie ratiba ambayo kwa upande wa ligi kuu pale Uingereza imeweza kuchukua nafasi ya kupiga mitanange takribani mpiga mechi angalau 6 leo, siku ya leo, na hivi ninavyozungumza kuna mchezo ambao unaendelea wa 7 kati ya Watford dhidi ya Everton. Lakini mtanange ambao unauona hapo ni Mohamed Salah akiweza kuzifumania nyavu, ambako leo Liverpool wameweza kushinda goli 4-1. Magoli ya Liverpool amefungwa Mohamed Salah, Emre Can pamoja na Roberto Firmino, huku bila kumsahau Senegal Sadio Mane. Goli 4 ziliweza kuwapa ushindi nyumbani Liverpool katika uwanja wa Anfield na kujihakikishia kuwa na alama nyingi kabisa kibindoni kumfukuza Manchester United ambaye yuko nafasi ya pili. Man United atashuka kesho majira yale ya jioni kucheza na klabu ya Chelsea the Blues. Tutaka kuona uwanja nyumbani wanaweza kutumia Jose Mourinho kumtetekeza Antonio Conte katika dimba la OT Old Trafford. Matokeo ni kama unavyoona hapo katika runinga yako. Kwa upande wa Leicester City wameenda sare na Stoke 1-1, FC Bournemouth Newcastle sare goli 2-2, Brighton and Hove amemchapa Swansea goli 4-1. Hayo ni matokeo ambayo na kuachia uweze kuyaona kwa upande hapo, lakini tuingie kwa upande wa Uhispania kule ambako Real Madrid wameweza kumchakaza Deportivo Goli nyingi kabisa, goli 4. Deportivo Alaves wameweza kumchakaza goli 4 kabisa. Hivyo unavyoona Real Madrid hao katika runinga yako hapo, Real Madrid wakiwa wameshinda. Magoli yao yamefungwa na Karim Benzema, Ronaldo pamoja na Gareth Bale, magoli 4, huku Ronaldo akifunga twice, akifunga magoli mawili. Hiyo ni klabu ya Real Madrid ambayo imecheza mapema ya leo, na Cristiano Ronaldo anaendeleza ubabe katika ligi kuu ya Uhispania baada ya kuleo kuwapa ushindi mechi ya timu yake ya Real Madrid. Matokeo mengine kama unavyoona katika runinga yako hapo, kwa upande wa Uhispania, Celta Vigo ameweza kushinda goli 2-1, lakini hivyo ninavyokuambia mchezo ambao unaendelea, Leganes dhidi ya Las Palmas saa 2:30. 4:45 Barcelona dhidi ya Girona. Lakini kwa upande wa Ujerumani kule Bayern Munich sare bila bila dhidi ya Hertha Berlin katika uwanja wa Arena pale Allianz Arena, wameshindwa kutumia vizuri uwanja wao nyumbani. Lakini Hoffenheim na Freiburg sare ya goli 1-1, huku Borussia Mönchengladbach wakishinda goli 1-0. Stuttgart wakishinda wakimfunga Frankfurt goli 1-0. Wana Bremen na Hamburg wapo uwanjani majira haya. Lakini kule France Ligue 1 Monaco ameshinda goli 2-1, lakini mchezo ambao itapiga saa 4 kamili ni mingi kabisa, nadhani unaiona katika runinga yako hapo, bila kusahau Inter na Benevento saa 4:45 za usiku. Kama unavyoiona hapo runinga yako, yote ni ratiba na matokeo ya leo. Na mimi sina jipya katika anga hizi za kimichezo, baada ya kujuza tu anga za kitaifa pamoja na kimataifa. Ulikuwa nami Said Salim, lakini wengi wanapenda kunitahaza nikurejeshe kwake Yasir El-Bahsaany kumaliza habari ya usiku wa leo.
Naam, asante sana Said Salim Al-Hazard kwa undani wa taarifa zako hizo za michezo, lakini pia tunaona ligi inaendelea vyema kabisa katika kanda ya Unguja, daraja la kwanza bado vijana wanaendelea kuchuana. Labda unaambia nini vijana katika kuhakikisha ushindi unaweza kupatikana kiujumla?
Kikubwa Yasir, katika ligi daraja ya kwanza, najua sasa hivi timu mbili tu zinatakiwa zipande daraja kuelekea ligi kuu ya Zanzibar. Timu mbili tu, na hadi sasa Mlandege ipo kileleni kule, Mpira Pesa ama vile United inashikilia nafasi ya pili, lakini Kizimkazi pamoja na Malindi wanao wanagombania. Timu nne hizi hatari zinataka nafasi mbili. Kwa hiyo ni kupambana kuonekana kwamba baina ya timu hizi nne, timu mbili tuzijue mapema tu ni ipi ambayo inaweza kupandisha daraja.
Asante sana Said Salim Al-Hazard katika anga zako hizo za michezo. Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, huyo alikuwa ni mwenzangu Said Salim Al-Hazard ambaye ametuangazia katika anga za michezo. Na kabla ya kukamilisha habari ya Zanzibar Cable Television, tupate muhtasari wa habari.
Bado watu wenye ulemavu wanashindwa kupatiwa stahiki zao za msingi. Wananchi watakiwa kuweka kipaumbele cha kufanya mazoezi mara kwa mara. Kimataifa, mwanamke atumia mbegu za kiume za mwanawe aliyefariki kupata wajukuu. Katika habari za michezo, Villa United yapambana kupanda ligi kuu.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, hadi hapa tumefikia mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Ila kumbuka tu kuna msemo usemao kullu ma yalma'u dhahaban, ving'aravu vyote sio dhahabu. Tumia akili yako kutafakari jambo unaloliona. Hatuna la zaidi kwa niaba ya wanahabari wetu pamoja na watu waliokuwepo studio. Kwa usiku huu ulikuwa nami mtangazaji wako Yasir Mkubwa El-Bahsaany. Nikutakie usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Lailatan Saida.